Saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo mtazamaji, natumai kwamba Alhamisi yako inakuendea vema. Hujambo na karibu na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, karibu nikujuze matukio na matokeo ya siku. Waziri wa Mazingira na Misitu Soipan Tuya ametangaza kuwa uchunguzi dhidi ya jumla ya maafisa 23 wa idara ya misitu walioachishwa kazi na Rais William Ruto hapo jana umekamilika na wizara yake inapania kuchukua hatua mahususi hivi karibuni. Tuya amesema uchunguzi zaidi unaendelea na maafisa zaidi watajipata pabaya baada ya kuhusishwa na ubadhirifu wa pesa. Tuya amesema kuwa msitu wa Mau ndio ulioathirika zaidi na ukataji wa miti na maafisa waliohusika watachukuliwa hatua za kisheria.
Today, we are here also to announce that the toll-free numbers have been established at the ministry, and the numbers for Kenyans to take, and we are going to make them very public, is 0800 724 570. And to assure members of the public that this toll-free line will grow into a hotline unit within the ministry. And we promise that we are going to have real-time responses to any illegalities reported from our forest. And I repeat again, it is 0800 724 570. The Principal Secretary for Forestry actually did make this number public during the World Bamboo Day celebration in Embu, and I'm only here to amplify the same. The numbers are manned 24 hours, and a response will be deployed by the hour each time any report is made. These responses will be for all our forests, all our public forests in this country. And we call on the county governments also to cooperate with us so that this is extended not just to public gazetted forests, but even the community forests across the country. The other thing that I would wish to speak to is that we are also here because we have mentioned severally that we have operations happening in different ecosystems, in different forest conservancies in the country. We have had a lot of cooperation from the DCI, helping with the investigations and unearthing the criminal activities happening. And we are here today to witness and ensure that the Chief Conservator of Forests has effected the immediate dismissal of 23 forest officers whose cases have been under investigations and have been found to be in gross misconduct through various acts of abetting and conniving with criminals in the destruction of our forests. And we are here again to send a strong warning to all the Kenya Forest Service officers, including the board of directors, the management, that there will be no sacred cows. Anyone found abetting, aiding, or conniving to deplete our forest resources will face the full force of the law. And in addition to the 23, we have a number of other investigations going on, and we shall be rolling out and letting Kenyans know the action we are taking. As a ministry, we are implementing the National Landscape and Ecosystem Restoration Program towards the growing of 15 billion trees, and it will be a zero-sum game if on the one hand we claim to be planting 15 billion trees, while on the other hand we cannot protect and
Tukiachana na hayo mtazamaji, tuangazie mengine ambapo uamuzi wa iwapo mchungaji tata Paul Mackenzie, mshukiwa mkuu wa vifo vya msitu wa Shakahola kaunti ya Kilifi, ataendelea kuzuiliwa kwa siku 180 utatolewa wiki ijayo tarehe 19.
Hili ni kufuatia ombi la wakili wa upande wa washukiwa Wycliffe Makasembo kutaka muda wa siku 7 zaidi ili akamilishe majibu ya maombi ya upande wa mashtaka, kwani hakufanyiwa kukamilishwa kwa muda uliokuwa umetolewa na mahakama hiyo kufuatia sababu za kiafya. Ofisi ya afisa wa kifungo cha nje pia amepewa siku 7 ili kukamilisha kutayarisha nakala za ripoti za kijamii kuhusu washukiwa wote na kuziwasilisha mbele ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka pamoja na ile ya mwanasheria mkuu ambao watahitajika kutoa mapendekezo yao mbele ya koti hiyo baada ya siku 7 kutimia. Mshukiwa Paul Mackenzie na wenzake wataendelea kuzuiliwa katika magereza tofauti ikiwemo Shimo la Tewa na gereza la Malindi.
Upande wa wajibu maombi watapewa siku 7 ili kujibu maombi ambayo yamewasilishwa na upande wa serikali. Na ofisi ya afisa wa kifungo cha nje pia wamepewa siku 7 kukamilisha ripoti zao na kuziwasilisha hapa mahakamani. Na kuna maagizo ya ziada kwamba nakala za hizo ripoti za kijamii zipewe ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka, ofisi ya mwanasheria mkuu na pia upande wa na pia Bwana Makasembo apewe nakala. Na baada ya kupewa hizo nakala, pande zote zitapewa nafasi ya kufanya mawasilisho wakati ombi la upande wa mashtaka litakuwa linasikilizwa. Mawasilisho kuhusiana na hizo ripoti za kijamii ambazo zitaletwa na ofisi ya afisa wa kifungo cha nje. Na kuna agizo kwamba nakala za ripoti ya Tume ya Haki za Kutetea Haki za ya Kibinadamu zipewe ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na wale ambao wanasimamia jela za Shimo la Tewa, Kilifi, Malindi na pia Bwana Makasembo apewe nakala hiyo ripoti. Tarehe 19 mwezi huu kesi itatajwa kwa ajili ya kupokea hizo ripoti za kijamii pamoja na kutoa maagizo ya ziada kuhusiana na maombi yaliyoko mbele ya koti. Na siku hiyo tarehe 19 mwezi huu, Bwana Mackenzie na wenzake hawatahitajika kufikishwa hapa mahakamani. Wataletwa siku ambayo maombi ya upande wa mashtaka yataweza kusikilizwa.
Kutokana na viwango vya huduma bora kupungua Trans Nzoia, gavana wa kaunti hiyo George Natembeya ametishia kuwafuta kazi wahudumu wa afya wazembe ambao wanasemekana kutotekeleza majukumu yao ipasavyo. Hatua hii inajiri baada yake kupokea ripoti ya utendakazi wa wahudumu wa afya eneo hilo. Isaac Famba na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Kumbuka angalau
Sekta ya afya mara kadhaa kaunti ya Trans Nzoia imejikuta kwenye njia panda. Hii ni kufuatia lalama zinazoelekezwa kwa baadhi ya wahudumu wa afya ambao wanasemekana kuyatelekeza majukumu yao dhidi ya wagonjwa. Ni hali ambayo imepelekea gavana wa kaunti hii George Natembeya kuchomoa mkuki wake na kuelekezea wahudumu hao ambao hawafanikishi majukumu yao ipasavyo.
Kuna madaktari surgeons, senior surgeons ambao kuanzia 2022 mpaka 2023, almost 2 years, hajawahi fanya surgery hata moja. Hajawahi fanya surgery hata moja. Na kuna wengine watu yetu, kuna wengine unapata mmoja amefanya surgery 140. One person. Mwingine amefanya mmoja, mwingine amefanya zero. Sasa mimi hawa watu mimi nasema nifute bwana. Kwa sababu nyinyi mnasema nikifuta wataenda kwa strike. Hawa watu wako strike. People, they are not working.
Licha ya wao kulipwa mishahara mikubwa, bado utendakazi ni duni ikizingatiwa baadhi yao hukosa kufika kwenye vituo vya afya na kufanikisha huduma hizo.
Surgeon analipwa shilingi 400,000. Hata nyinyi watu yangu kweli hii ni nini?
Ah, bwana hapana. Mimi nafuta mtu. Eh? Maana bado mnakufa tu na wako na nawalipa. Siwezi mkufe kama wako.
Natembeya amezungumza hayo kwenye hafla ya kuzindua mpango wa maafisa wa huduma za afya nyanjani, ambapo serikali ya kaunti imewaidhinisha maafisa 2,000 watakaotoa huduma hizo nyanjani. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Na ukosefu wa sodo kwa baadhi ya wasichana shuleni umechangia kuongezeka kwa visa vya mimba za mapema na wasichana wengi kuwacha masomo nchini. Wakizungumza katika shule ya upili ya Kipkoror katika eneo bunge la Nandi Hills, kaunti ya Nandi, wadau katika sekta ya elimu wameitaka serikali kusambaza sodo kwa shule zote nchini ili kuboresha hali ya masomo kwa wasichana. Aidha, wengi wao wanasema kuwa asilimia kubwa ya wasichana ambao huathirika zaidi ni wale wanaotoka katika familia maskini, na ipo haja kwa wabunge kuharakisha kupitishwa kwa mswada huo ambao unalenga kusambazwa kwa sodo kwa wanafunzi.
Achieving this education requires that a girl child is able to get these such basic needs like sanitary pads. And if a girl child is not able to access this, then definitely they'll be able to miss school, and missing school means that even their performance is affected. These are the most vulnerable girls, especially in day schools. So if the government can take such steps, it will reduce girl child dropouts in schools. It will reduce issues of teenage pregnancies.
The girl child has been ignored for so many years, but at least we are now grateful that the world have come to realize that when the girl is hygienic, then the whole world is hygienic.
Kwa hivyo tungeomba serikali waweze kupitisha hilo bill ambapo kuhakikisha ya kwamba sanitary pads zimepelekwa, zimedistributiwa kwa mashule zote so that wasichana wetu wakapate kusaidika.
When we are going through these periods of ours without the sanitary towels, this make us to lose going to class, and this make us failing our exams.
Mtazamaji, kutoka Nandi sasa tuelekee Kirinyaga ambapo sekta ya afya inazidi kuboreshwa katika kaunti ya Kirinyaga baada ya kaunti hiyo kukumbatia huduma za maafisa wa afya ya kijamii. Gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru amesema kuwa maafisa hawa watasaidia katika kufufua sekta ya afya vijijini. Waiguru alisema kuwa mpango huo utaona maafisa hawa wakitembea nyumba moja hadi nyingine kuangalia na kuchukua rekodi za hali za wagonjwa wote na maradhi yaliyoko, na itasaidia serikali za kitaifa na kaunti kupanga na kutoa matibabu maalum.
Every community health promoter will be allocated 100 homes only. They will be going around those homes. They will be knowing which home has an expectant mother, which one has a small child, which one has a diabetic, which one has somebody with mental health illness, which one has somebody who's maybe been suffering from one ailment or another. And they will be monitoring on a regular basis and reporting. And the data will be being collected from the county offices and then going to the national.
Na wakulima katika kaunti ya Embu walioathiriwa kufuatia uvamizi wa nzige miaka 4 iliyopita wamepokea shilingi milioni 21.3 kama fidia kutoka kwa Benki ya Dunia. Fedha hizo zilizotolewa kupitia mpango wa serikali wa kukabiliana na nzige zinapaniwa kunufaisha vikundi 120 vya wakulima. Akizungumza wakati wa utoaji wa fedha hizo katika uwanja wa Talent Academy Grounds mjini Embu, Gavana Cecily Mbarire alisema mpango huo unalenga kuwasaidia wakulima kufuatia hasara iliyosababishwa na uvamizi wa nzige.
We are giving checks to 122 groups in different wards across Embu County, a total of 9 wards that are benefiting 122 groups at the grassroots level.
And we are giving a total of 21,382,800 Kenya shillings.
Siku ya leo tumefurahi sana sababu hii ni baada ya nzige wakati walikuja wakavamia hiyo area ya Ngenda, waliweza kuharibu mimea aina nyingi sana, na kwa hivyo mifugo wakapata shinda, wengine wakakufa, pia wanadamu waliweza kupata shinda, na ndiposa wakati huu Mheshimiwa Gavana anapotusaidia na hii pesa, najua kwamba itarejesha ile hali ambayo ilikuwa pale mbeleni kabla ya nzige kuvamia.
Mbuzi zilikufa juu ya kukuwa na nyasi, na pia watoto walitoka shule juu ya kukosa chakula. Wengine walienda kutafuta kazi ili wapate chakula.
Tumepokea pesa ya kufuga mbuzi na tumepewa cheki ya 1.4, na hiyo cheki ni ya vikundi sita, na tumeona ni vizuri sana sababu mbeleni tulikuwa tunalalamika juu ya nzige kutuharibia mashamba na kutuharibia our coffee. Sasa tunaona our governor leo amefanya vizuri sana kwa kutupea check ili turudishe mazao kidogo yenye iliharibika.
Tuelekee Migori sasa ambapo serikali ya kaunti hiyo imeapa kufanya shughuli ya kutayarisha bajeti kuwa wazi baada ya ripoti kusema haifai kufanywa gizani. Utafiti wa uwazi wa bajeti ya kaunti nchini mwaka 2022 kwa ushirikiano na mashirika ya kimataifa uliorodhesha kaunti za Isiolo, Kajiado na Wajir miongoni mwa kaunti zisizo na uwazi wa mchakato huo. Katika upande mwingine, kaunti za Pokot Magharibi, Makueni, Kwale, Kitui na Nyeri zilisifiwa kwa kuonyesha uwazi zaidi kwa kuundwa kwa bajeti zao katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2021 2022.
Today we had a joint workshop with the County Budget Transparency Team together with other stakeholders within Migori County, and I'm delighted on behalf of the County Assembly of Migori that this was a very healthy engagement. We've had very fruitful discussions on the way forward and those gray areas to be ironed out so that we can move on. I'm also very proud that the CSOs have also agreed to partner with us in making sure that information gets to the public at the local level. At the county government level, starting 2022 after the new government, we are also very happy that we have put plans to make sure that our documents are actually released to the public in good time.
It's a big concern and a worry where government budget documents are not available online because the government is not supposed to make just this document for their own consumption. It's for the public consumption. So sometimes we have people who are even outside this county, but they have interest in this county. The only way for them to access this document is through the website. So once they have the document on the website, then they are able to track how government is spending and how money is moving from the Exchequer, county's treasury, to the final project site, so that we are able to even evaluate and do a social audit and say that according to the budget, there was an allocation of 40 million to construct a poultry park in a certain village. So are we able to track this poultry park and even make an assessment and find out there is actually value for money in the project that has been initiated?
Na baada ya wakulima wa kahawa kutoka kaunti ya Embu kukabiliana na msukosuko wa soko la kahawa nchini, itakuwa ni afueni kwa wakulima hao baada ya kupatikana kwa soko jipya. Wanunuzi wa zao hilo kutoka China wameweka jitihada za kuboresha zao hilo katika kiwanda cha kahawa cha Kavutiriri kaunti ya Embu na kutambua kuwa kahawa hiyo ndiyo inayouza zaidi katika soko la bara Asia. Gavana wa Embu Cecily Mbarire amepongeza ushirikiano huo akisema kuwa serikali yake itatoa msaada wa kilimo kwa wakulima ili kuwawezesha kuzalisha kahawa ya viwango vya juu ili kukidhi mahitaji ya soko jipya na kuwafaa wakulima.
Top of the agenda number one is to see how we market the coffee that is presently within the county. There's a lot of coffee that we need to market, and also see how we can improve on our mill. And I'm glad that the potential buyers, first of all, are very impressed by the type of milling machine that we have. They say it's good quality, but they have advised that we need the color sorter, which will help enhance the quality even more, so that we can even get better prices for the quality.
We are really happy. We have a good chance and we see the best coffee in Kenya. We did some cupping here with our professional team from China. After this trip, we can say China is waiting for Embu coffee. The quantity we are looking for in Chinese market, we can say we are planning for three phases now. Phase one, we are looking for start from 2 container to 10 container. Then phase two, we are really looking for 10 times
20 containers and more.
Yeah, and more. We hope Embu coffee can be like some sample, I mean, standard in Chinese market.
Na michezoni ni kuwa timu ya taifa ya soka ya kinadada wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Starlets mapema leo waliondoka nchini kuelekea Angola. Rising Starlets watachuana na Angola katika mechi ya raundi ya pili ya kufuzu dimba la Kombe la Dunia la mwaka 2024 la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, huku wakiwa na uongozi wa mabao 5 baada ya kuicharaza Angola mabao 6-1 kwenye mechi ya raundi ya kwanza. Mshindi wa mechi hiyo atachuana na mshindi wa mechi kati ya Cameroon na Botswana. Na mchezaji wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande Shujaa Patrick Odongo alitajwa kama mchezaji bora wa mwezi Septemba na shirika la wanahabari wa michezo nchini. Odongo, ambaye pia ni mchezaji wa klabu ya raga ya Daystar Falcons, aliongoza Shujaa kutoa ubingwa wa bara Afrika kwa kufunga try 7 na kuisaidia Shujaa kujinyakulia nafasi ya Olimpiki mwaka 2024 mjini Paris.
It feels very great. This is my first time winning an award like this, and I've never won something like this, and it really motivates me.